Baringo Kaskazini wameonyesha upinzani mkali dhidi ya pendekezo la serikali ya kaunti kutenga ardhi ya jamii kwa ajili ya kuanzisha hifadhi ya wanyamapori. Wakazi hao wanasema kwamba mpango huo unatishia haki yao ya kumiliki ardhi pamoja na maisha yao ya kila siku. Mwandishi wetu wa habari Mwaluse Meshak anatuarifu mengi zaidi.
Kwa mujibu wa wakazi wa kijiji hiki cha Kipcherere, kaunti ya Baringo, hatua hiyo ya kutenga ardhi hii kuwa ardhi ya wanyamapori ni njama ya kuwanyang'anya ardhi yao ambayo wamekuwa wakimiliki kwa muda mrefu. Wakazi hao wamedai kuwa eneo hili lina utajiri wa madini, hali inayozua hofu kuwa mpango wa hifadhi unaweza kuwa ni kisingizio cha kuyatumia madini hayo bila ridhaa yao.
Nataka rais mwenyewe kama inawezekana atusaidie, akuja mpaka Kipcherere, kama hajawahi fika Kipcherere, tuonyeshe Bartum mahali watu wanataka kuchukua. Iko gold, nasikia iko gold, iko mafuta, iko rupees.
Tukijua ni waizi wanakuja Jumapili wakati watu wameenda kanisa, watu wanakuja mchana, wanakuja kuingilia kuzunguka.
Jamii hii imeapa kupinga mpango huo hadi serikali ya kaunti ya Baringo itakapotekeleza mchakato rasmi wa uthibitishaji na usajili wa ardhi ili kulinda umiliki wake.
Kuna cartels ambao wanatoka county, wanajiita chief officers, wanakuja usiku, wanapeana mahindi, alafu wanaiba wale wanyonge.
Tuambie hawa warudi waende na mambo yao, wawache sisi tubaki katika nchi yetu.
Aidha, wakazi hao wamewashutumu baadhi ya maafisa wa kaunti kwa kushirikiana kisiri na watu binafsi wanaotaka kuanzisha hifadhi hiyo bila kuwahusisha wananchi. Ardhi nyingi katika eneo hili la Saimoisoi linamilikiwa kwa mfumo wa kijamii, hali inayoongeza hatari ya migogoro ya umiliki.
Wanatumia lengo fiche kuiba hii ardhi. Sasa sisi wote tumekataa katakata.
Wakazi walikimbia eneo hilo kutokana na ukosefu wa usalama hapo awali. Sasa wanahofia kupoteza ardhi yao baada ya kurejea. Wanaitaka serikali kuhakikisha uwazi, ushirikishwaji na kulinda haki zao. Mwaluse Meshak, TV47.
Saa 4, saa 5 kanisa.
Asante.